Toka katika hotuba ya Mfalme Magufuli kwa taifa tarehe 17 Mei 2020 kule Chato. Hizi ni hotuba ambazo zilifanya dunia nzima kusimama kwa kumsikiliza mwanaume akiongea, na nukuu baadhi ya maneno kwenye hotuba yake ni haya hapa. Wakati korona inaingia, niliwaomba Watanzania tuombe kwa siku tatu. Nashukuru sana Watanzania kwa sababu wote tuliomba, tulifunga na Mungu amejibu na Mungu ametusikia. Nashukuru sana wachungaji, mashehe, maaskofu na Mungu ametusikia. Mungu ametusaidia, na kwa taarifa za leo wagonjwa wamepungua sana. Amana ilikuwa inalaza watu 198, leo alikuwepo watu 12 tu. Mloganzila ilikuwa inalaza watu 30, leo wamebaki 6. Pale Kibaha hospitali ilikuwa inalaza zaidi ya watu 50, leo wamebaki watu 22. Arusha, Moshi wamebaki 11. Vituo vingine havina wagonjwa. Mwanza wana vituo 10 lakini wamebaki 6. Vituo vingine hakuna mgonjwa. Dodoma kuna vituo 4, kuna wagonjwa wawili. Walikuwa wagonjwa 42, wengine wote wamerudi nyumbani. Mungu amejibu maombi. Ugonjwa huu wa korona ni vita kama vita nyingine. Wakati unaanza nilisema siwezi kuruhusu lockdown. Imagine unafungiwa ndani upate hata nafasi ya kuonana na mkeo. Unafungiwa ndani eti usitembee usiku, kana kwamba korona inatembea usiku tu. Nikasema hapana. Hakuna lockdown wala baba yake lockdown au ndugu yake lockdown. Mungu anatusimamia. Wakimaliza kuji lockdown watakuja huku tuwasaidie chakula. Hatuwezi sisi kama taifa huru kuruhusu korona itawale. Mungu wetu atatawala, ila korona haiwezi kutawala. Mimi mtoto wangu wa kumzaa amepata korona, akajifungia, akajifukiza, akapiga malimao. Sasa hivi ni mzima kabisa, anapiga push up. Msizani mimi sijapata mtu wa karibu mwenye korona, tuondoe hofu. Akaendelea kusema, kuna rafiki yangu mmoja injinia alipata kiharusi, akapelekwa Muhimbili, wakampima wakasema ana korona. Amepelekwa Amana, watu wanamuogopa kisa na korona. Ndugu zake wakamtoa wakampeleka Aga Khan, wamechukua vipimo wakakuta mzima, hana korona, amepona, yupo nyumbani. Kuna mambo ya hovyo sana yanafanyika. Kila mtu akifariki wanakimbilia kumpima korona. Mtu amefariki unampima ya nini? Nguvu za kumpima wanazo, za kumhudumia akapona hawana. Mtu atakapofariki kwa ugonjwa wowote hata wa korona, lazima azikwe kwa kawaida. Korona siyo Ebola. Na kwa hali hii, kama wiki tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kusoma. Lakini nimepanga pia kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu ya burudani, maisha lazima yaendelee. Sijaona umuhimu wa kufunga mipaka kwa sababu tuna majirani zetu na tunawapenda. Juzi nimezungumza na Rais Museveni, ametuuzia tani za sukari 26,000. Tungefunga mipaka tungepata hiyo sukari ya Uganda. Unakuta dereva unazuiliwa, sijui kwenda wapi. Wakati ametoka Dar es Salaam hadi huko ametembea kilomita 1000 na kitu, hajaanguka, alisema JPM. Akiwa Chato alisema kuna mashirika ya ndege yameshabuku watalii. Hadi mwezi wa 8 ndege zimejaa, wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli. Tanzania ni salama. Nimetoa maagizo kwa waziri wa maliasili na wa uchukuzi waruhusu ndege zije na wasiwekwe karantini. Wakipimwa joto liko sawa, waende wakatalii. Pumzika kwa amani baba yetu na mfalme wetu. Sio Afrika tu, ni dunia nzima ilikuwa inasikiliza. Mwanaume leo anatoka na lipi? Maana kweli ulimwengu ulikuwa unasisimka kwa hotuba zako zilizojaa na kushiba, kiasi kwamba zilitafsiriwa katika kila lugha ili aghalabu basi watu wa jamii hiyo waweze kusikia mfalme anaongea nini. Lakini nukuu nyingine ni hii hapa. Ilikuwa kwenye uzinduzi wa reli ya Dar to Morogoro SGR. Rais Magufuli alisema ujenzi wa reli ya kisasa SGR utarahisisha usafirishaji wa malighafi kwenda viwandani Na kukuza utalii nchini. Akaendelea kusema, Watanzania inabidi tutembee kifua mbele, kwani tumefanikiwa kujenga reli kama hii kwa fedha zetu wenyewe. Mimi ni kama dereva na ninajiamini. Kuna abiria wanaoangalia nyuma na pembeni, lakini tutafika safari yetu ya maendeleo. Wasitokee watu watufanye tuongelee ajenda ambazo hazipo kwenye ilani ya uchaguzi. Tunatimiza ahadi kwa wananchi. Ikiwezekana siku ya kuizindua reli hii watu wapande treni bure hadi Dodoma waende kuona makao makuu mapya ya serikali. Wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi, fisadi pia mkunje angali mbichi, hata ikibidi kumvunja na lazima lalamike. Nawaambia wananchi wa Pugu na Watanzania wote, siku moja tutaikumbuka awamu ya 5, kwani ni awamu ya kazi. Hii reli ilitakiwa ijengwe mwaka 1961, kwani tuna dhahabu na mali nyingi. Tumechelewa, lakini tutajitahidi tufike. Tutangulize Tanzania kwanza, siasa baadaye, kwani watu wanataka maendeleo. Hakuna mwananchi atakayekula siasa. Hapa imesemwa kuwa treni itaenda kwa kasi ya kilomita 160 kwa saa, ikibidi hata ifike 180. Watanzania wanapenda kasi. Mwisho wa kunukuu. Yatosha kwa leo, ila asante sana baba, umetuacha imara. Tanzania yenye kupendeza sana kwa muda wa miaka yako 5 madarakani. Kazi tumeiona, kama ulivyosema kuwa hapa kazi tu, na hata sasa kazi inaendelea. Pale ulipotukosea tumekusamehe mkuu wetu, na pale pia tulipokukosea tunaomba utusamehe mkuu wetu. Sisi binadamu hatujatimia. Pia wale wanaotukana kazi zako kuu zilizotukuka uwasamehe, maana huku nasi pia tumewasamehe. Pumzika kwa amani baba yetu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake libarikiwe. Amen. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official.
Katika mafundisho ya leo yameeleza umuhimu wa kumtegemea Kristo. Katika mafundisho ya leo tumeelezwa jinsi kipofu alivyoweza kuona kwa uponyaji wa Kristo. Hili ni fundisho kubwa kwetu, hasa katika kipindi hiki ambacho kuna ugonjwa wa korona, na mimi naamini ugonjwa huu ni wa shetani, na njia pekee ya kuushinda ugonjwa huu ni kumwomba Mungu, ni kuomba uponyaji wa Kristo. Tumetishana sana, tumetishana sana, hasa hapa Tanzania, kana kwamba hakuna magonjwa mengine yanayoua watu. Ukimwi unaua, kansa inaua, ajali barabarani wanakufa watu wengi tu, malaria inaua. Korona mpaka sasa hivi haijaua hata mtu mmoja hapa Tanzania, lakini tunatishana sana. Nimeanza kuwa na wasiwasi kwamba imefika mahali hata watu tunaanza kumsahau Mungu, kwamba Mungu ndiye mponyaji wa kweli katika maisha yetu.